Mimi naitwa Korumba Lebabas, mwandishi msomi kutokea jijini Arusha. Leo hii nakuletea taarifa inayohusiana na Parrot Hotel, moja kati ya hoteli zenye hadhi ya kimataifa. Hoteli hii ina hadhi ya nyota nne. Hapa utapata chakula kizuri, hapa utapata sehemu nzuri ya kupumzika. Unapozungumzia vyumba vya hapa, kuna Executive Suite, miongoni mwa vyumba maarufu ambavyo huwa vinafikiwa hasa viongozi wa serikali, taasisi na mashirika mbalimbali. Executive Suite ni moja kati ya vyumba ambavyo vina standard ya kimataifa ambavyo vinampa uhuru kiongozi kupumzika, huku ikiwa na sehemu mbili za kupumzika ambapo anaweza akapumzika yeye binafsi, lakini pia na wasaidizi wake. Hapa pia kuna vyumba vingine zaidi ya 150. Kuna kumbi za mikutano mbili kubwa, lakini pia kuna kumbi ndogo ndogo zaidi ya tano ambazo unaweza ukafanya kikao chako. Hapa pia kuna sehemu ya kupumzika kwa ajili ya kujipatia kahawa, kuna sehemu ya kupumzika kwa ajili ya kujipatia chakula, kuna sehemu pia ya baa ambapo unaweza ukapata vinywaji vya aina tofauti tofauti. Kama nilivyokujuza kwamba hii hoteli ni ya nyota nne, yani na hadhi ya nyota nne. Sasa twende ndani tukajionee, je, hizo nyota nne nilizozieleza hapa zipo? Kwanza ukifika hapa mlango una sensi kwamba kuna mtu anaingia, unafunguka wenyewe. Ukishaingia unajifunga. Hi Margaret.
Hi, how are you?
Fine, uko poa?
Niko poa, karibu sana.
Asante. Tuko na Margaret, yeye atatupitisha hapa kutueleza hii hotel inafanya nini, kile nilichokiongea, je, ni cha kweli? Yeye ataanza na sisi kuanzia hapa na kuendelea. Karibu Margaret.
Asante sana. Karibuni Parrot Hotel. Kama tunavyoona hapa kuna scanner kwa ajili ya security.
Nini?
Mizigo inapita hapa kwa ajili ya kuscan, kuangalia usalama, lakini pia mtu anapoingia ataingia hapa kwa ajili ya kuskaniwa kama yuko sahihi, yuko salama ama la.
Okay.
Ndio.
Sawa. Hapa tunaona
Aha, wageni wetu wanapoingia basi reception ndio sehemu ya kwanza kwa ajili ya kuingia, lakini pia wageni tunapokea wa aina mbalimbali. Kuna wanaokuja kwa ajili tu ya chakula cha mchana, chakula cha jioni, lakini pia kwa upande wa coffee, kwa sababu hapa sisi tuna restaurant mbili na kama hapa unavyoona kuna coffee shop ambapo aina zote za kahawa unapata Parrot.
Okay.
Na hapa.
Ambayo ni huku sasa. Hebu tuielezee kidogo hii kwa sababu wapenzi wa kahawa tuko wengi.
Kwa upande wa kahawa, kahawa tunaipata ni sehemu moja tu maalum ni hapa Parrot kupata aina safi ya kahawa fresh kutoka ardhi ya Kilimanjaro.
Zote ni za hapa hapa Tanzania.
Exactly.
Okay. Na upikaji wake, uchanganyaji wake unatumia nini?
Aha, inategemea, kuna mashini za kisasa zinazotengeneza kahawa. Inategemea aina gani ya kahawa unayoitaka.
Okay. Mashine zenyewe ndio hizi hapa. Tunasema mazungumzo au tunasema ushahidi kwa macho.
Kwa macho. Ehe, mashine zetu ni za kisasa kama unavyoona. Mashini kama ile pale na vifaa vya kupimia na kupimia kahawa na standard gani ya kahawa unayoitaka. Kwa hiyo kama unahitaji cafe latte, unahitaji espresso, unahitaji aina yote ya kahawa unapata. Kwa hiyo ndio hapa mahali pa kutengenezea.
Okay. Kwa kuna mtu anaweza akaja hapa kwa ajili ya kahawa tu na akahudumiwa.
Exactly.
Okay.
Yeah.
Sawa, tunaenda eneo gani tena? Na kwa hapa hapa kabla tujatoka hapa reception. Tunaona kuna kompyuta, tunaona tuna wahudumu.
Ehe.
Kwa wale ambao hawajui Kiswahili au wanatumia lugha tofauti tofauti, mmewekaje urahisi wa wao kuhudumiwa hapa?
Staff wetu wanajua lugha mbalimbali. Amekuja Mchina, tutampokea na tunaongea naye kwa lugha aidha kidogo tu kwa ajili ya kuelewana, lakini kwa Kiingereza zaidi kwa sababu katika business language ni Kiingereza. Kwa hiyo tunatumia sana lugha ya Kiingereza kwa ajili ya wageni wetu.
Okay.
Yes. Hoteli yetu ina floor 13. Lakini kwa upande wa floor ya kwanza ni kwa ajili ya conference tu na floor ya pili kwa ajili ya restaurant na floor ya tatu ni wellness center ambapo utakuta swimming pool na pool bar.
Okay.
Kuanzia floor ya nne ndio room zinaanzia pale mpaka floor ya 12.
Ya 12.
Lakini pia floor ya 13 ndio conference kubwa iliyoko iko kule.
Okay.
Ndio.
Sasa kwenye room kila mmoja anapenda kutazama au anatamani kutazama, lakini tufanye kuwa ya mwisho. Hapa tuende sehemu ya kupata chakula na kupata vinywaji. Tumeona hiyo ya kahawa, tuende kwenye hizo sehemu nyingine. Ziko floor ya ngapi?
Tutaanza na floor ya kwanza ambapo ni boardrooms na conference places, lakini tutaenda restaurant floor ya pili ambapo ni ndo mahala pa kupata vyakula vya aina vyote.
Na tunatumia njia gani?
Tutatumia lift kwa ajili ya kwenda. Karibuni.
Karibuni.
Na hii ni zile lifti za kisasa kabisa, hazina kelele.
Hazina kelele wala hautajisikia kwamba guy.
Oh. Tumeondoka.